Mahakama Kuu imesitisha kwa muda mgomo wa walimu chini ya chama cha KUPPET. Mgomo huo wa walimu wa sekondari na taasisi za elimu ukiingia siku ya pili hii leo. Hatua hiyo inalenga kutoa nafasi ya kusikilizwa na kuamuliwa kwa kesi iliyowasilishwa na tume ya kuajiri walimu nchini TSC. Na kama anavyoeleza mwanahabari wetu Crispin Otieno, ni idadi ndogo ya wanafunzi ambao wameripoti shuleni.
Mgomo wa walimu ulioanza Jumatatu sasa umechukua mkondo tofauti. Hii ni baada ya jaji wa Mahakama Kuu James Rika kusema kwamba mgomo huo usitishwe hadi pale kesi iliyowasilishwa na TSC itakaposikizwa tarehe 5 Septemba. Haya yakijiri wakati ambapo mgomo wa walimu wa KUPPET umeingia siku ya pili. Katika kaunti ya Machakos, walimu waliingia shule mbalimbali kuwafurusha wenzao waliokaidi msimamo wa chama. Maafisa wa polisi wakilazimika kuingilia kati.
We are saying until the government promotes all these teachers, we are not going back to class.
Maandamano ya walimu wa KUPPET yanapoingia siku ya pili kote nchini, hali ya usalama inazidi kuimarishwa kote Kisii, wakati ambapo walimu hao sasa wameanza kuingia katika shule mbalimbali kama njia mojawapo ya kutaka uungwaji mkono na walimu wote.
Wanafunzi wengi hawajaingia kwa sababu kuna wale walio wa jana, siku ya jana ilikuwa Monday, ndiyo ambao ilikuwa wote wa form 3 na form 4 waingie, lakini walimu walikuwa na maandamano yao Kisii na kila sehemu ya Kisii County.
Lakini sio Kisii tu, katika kaunti ya Busia walimu wanaoandamana pia walifika katika shule mbalimbali kwa lengo hilo hilo.
Walimu sio wajinga kudanganywa kama wanafunzi. Walipiga kura for us to have a serious industrial action.
Maandamano pia yameshuhudiwa kaunti ya Turkana, Homa Bay, Nyamira, Kakamega, Wajir na Kericho.
We are also making a clarion call to the principals who have summoned teachers that tutawatembelea.
We have a large number of teachers who are on an acting capacity in their various institutions as administrators, either deputies or principals.
Kilichosalia kwa sasa ni kuona iwapo viongozi wa KUPPET watatilia manani amri iliyotolewa na mahakama na kurejea shuleni hapo kesho. Crispin Otieno, Runinga ya Citizen.